Je, umewahi kufikiria kwamba tunapoimba kwa kweli tunaungana na desturi ambayo imekuwepo tangu kuumbwa kwa dunia? Kitabu cha Ayubu kinazungumzia kwaya ya kwanza ya malaika waliokuwa wakiimba wakati Mungu anaumba ulimwengu katika Ayubu sura ya 38. Kitabu cha Ufunuo kinaonyesha kwamba tutaungana na malaika kuimba sifa za Mungu milele yote. Ufunuo sura ya 15, kila unapomwimbia Bwana unajiandaa kujiunga na hiyo kwaya. Na hebu nikuambie, ile muziki ya Jumapili asubuhi sio tu utangulizi wa kile kinachojali. Muziki yenyewe ina umuhimu wake. Martin Luther, yule mrekebishaji, aliwahi kusema kwamba muziki takatifu ni msaidizi wa theolojia. Na aliandika nyimbo kadhaa za sifa kwa ajili ya kanisa lake kuimba, na bado tunaimba moja kati ya hizo leo, inayoitwa Ngome Imara ni Mungu Wetu. Mmoja wa mapadre wa kanisa Katoliki la Roma alilalamika karne ya 16 kuhusu athari za kudumu za huduma ya mageuzi ya Martin Luther, na akasema, Luther ameiba watu wengi zaidi kwa nyimbo zake kuliko kwa mahubiri yake. Je, umewahi kufikiria hata katika ulimwengu wa kidunia athari za muziki haziwezi kupingwa? Nilisoma siku za nyuma daktari mmoja aliyesema nusu saa ya muziki mzuri inaweza kutoa athari sawa na miligramu 10 za dawa. Je, una shida leo? Je, una wasiwasi leo? Je, unajaribiwa leo? Basi ni aina gani ya muziki unayosikiliza ukiwa njiani kwenda kazini au shuleni? Ni nani washauri wako wa muziki? Sasa tunaporudi leo katika Warumi sura ya 10, Paulo atahitimisha mafundisho yake kwa kunukuu muziki mtakatifu. Atarejelea maneno ya nyimbo tatu na atazitumia kuonyesha kwamba ulimwengu usioamini una jukumu la kutokuamini kwao. Sasa tutaendelea na somo letu hapa kwenye aya 16, lakini wao wasioamini hawakuitii Injili wote. Kwa maana Isaya anasema, Bwana, ni nani aliamini ujumbe wetu? Basi imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Lakini nauliza, je, hawakusikia? Hakika wamesikia. Sasa Paulo anatabiri wasikilizaji wake Wayahudi hapa wakisema, subiri kidogo. Kama imani inatokana na kusikia Injili, ni lini taifa la Israeli liliwahi kusikia Injili? Na ni kana kwamba Paulo anasema, hebu nijibu swali hilo kwa kukupigia wimbo moja kwa moja kutoka kwenye kitabu chenu kitakatifu cha nyimbo. Ni wimbo namba 19, tunaita Zaburi ya 19. Na katika Zaburi hiyo Daudi anaandika maneno haya: mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu na anga juu linatangaza kazi ya mikono yake. Sauti yao imetoka kote duniani na maneno yao hadi mwisho wa ulimwengu. Na Paulo ananukuu kutoka kwenye maneno hayo hapa katika Warumi sura ya 10 mstari wa 18. Sauti yao imetoka kote duniani. Neno la Kigiriki ambalo Paulo anatumia kwa ajili ya sauti ni neno ambalo limetengenezwa ili lisikike kama kile linachoelezea. Ni neno la Kigiriki peithungos. Peithungos inahusu mtetemo wa nyuzi ya muziki inapopigwa. Unapata ule peithung, peithung. Sasa Paulo anasema kwamba ukweli wa uumbaji wa Mungu unatetemeka halisi kote katika ulimwengu. Kila mtu anashuhudia kazi ya muziki ya Muumba. Kila siku inaonyesha ubunifu wa Mungu na kila usiku kuna onyesho jingine. Ulimwengu mzima kwa hakika unasikia sauti za uumbaji. Tunaita hii ufunuo wa jumla. Watu wengine wanasikia hata zaidi ya hapo, sauti ya ufunuo maalum, na hiyo inatoka kwenye Biblia, maandiko. Lakini katika hali zote, wapendwa, kupitia uumbaji wa asili au kupitia maandiko yaliyoongozwa, dunia inakataa kusikiliza muziki huo. Dunia imepoteza uwezo wake wa kusikia kwa kusema tu, kwa kumpinga Mungu. Inaziba masikio yake.
Nilisikia hadithi ya kuchekesha kidogo kuhusu mzee mmoja aliyekuwa na wasiwasi juu ya kupoteza kusikia kwa mke wake. Alikuwa ameshawishika kwamba sasa mkewe hangeweza kukubali kamwe, hivyo akaomba ushauri kwa daktari wake. Na daktari akauliza ni kwa kiasi gani mkewe hasikii, naye akajibu, unajua, nadhani hali inazidi kuwa mbaya, daktari. Basi daktari akasema, sawa, hebu tufanye jaribio ili tujue. Ukirudi nyumbani leo, sema kitu kwake wakati amekugeuzia mgongo, na kama hatasikia, karibia kidogo, ongea kwa sauti kubwa zaidi, na uendelee hivyo hadi atakapojibu, na tutaweza kujua ni kiasi gani amepoteza uwezo wa kusikia. Basi yule mwanaume alifika nyumbani. Mke wake alikuwa jikoni kwenye sinki akiwa amemgeuzia mgongo, na yeye akasimama mlangoni na kwa sauti ya chini akauliza, chakula cha jioni ni nini? Hakupata jibu. Akakaribia kidogo na akauliza kwa sauti kubwa zaidi, chakula cha jioni ni nini? Hakupata jibu. Akasimama moja kwa moja nyuma yake na kwa sauti kubwa akasema, chakula cha jioni ni nini? Naye akageuka na kusema kwa mara ya tatu, ni supu ya kuku. Sasa tunajua nani alikuwa anapoteza uwezo wa kusikia. Unajua, kama yule mwanaume, Wayahudi walidhani hakuna mtu mwingine angeweza kumsikia Mungu kama wao. Lakini kwa kweli masikio yao hayakuwa yanasikia hata kidogo ule wimbo wa Injili wa Mungu uliojaa utukufu na unaowafikia wote. Sasa Paulo anaibua pingamizi jingine ambalo Wayahudi wangeuliza hapa kwenye mstari wa 19. Lakini nauliza, je, Israeli hawakuelewa? Kwa maneno mengine, swali ni hili. Labda walisikia lakini hawakuelewa muziki wala maneno ya wimbo huo. Basi tena Paulo anasema, hebu nikupigie wimbo mwingine wa Injili kujibu hilo, na wimbo huu uliandikwa zamani sana na Musa katika siku za kale. Kisha Paulo ananukuu kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati, nitawafanya muwe na wivu kwa wale ambao si taifa. Kwa taifa la wapumbavu nitawakasirisha. Kwangu mimi hiyo haisikiki kama muziki, lakini Musa aliimba haya baada ya kumtawaza Yeshua kama mrithi wake. Wimbo wake wote ulisimulia neema ya Mungu katika historia yote ya Israeli, na wimbo huo pia ulitabiri kwamba Israeli wangejaa wivu na hasira Mungu atakapolikomboa taifa lingine, na bila shaka hiyo ni rejea kwa mataifa ya watu wasio Wayahudi. Kisha Paulo anaendelea kunukuu nabii Isaya ambaye naye alikuwa akiimba wimbo huo huo, na Paulo anamkariri hapa katika mstari huu 20, mimi Mungu nimepatikana na wale ambao hawakunitafuta, nimejidhihirisha kwa wale ambao hawakuuliza kunihusu. Maneno haya yaliandikwa na Musa na ni ya kushangaza sana. Watu wa Kiyahudi walidhani wana haki ya kipekee kwa Mungu, lakini sasa kadri huu wimbo wa Injili unavyoendelea, basi ulimwengu wa Kiyahudi unaanza kuelewa na kuwa na hasira na wivu kwamba Mungu anachagua wafuasi kutoka kwa mataifa mengine. Lakini subiri kidogo hapa. Nilidhani pingamizi lililokuwepo hapa nyuma kwenye mstari wa 19 lilikuwa kwamba Israeli haikuelewa Injili. Sasa wivu wa Israeli unajibu vipi swali hilo? Naam, walielewa, kwa sababu kama hawakuielewa wasingejali kama watu wa mataifa waliamini. Wivu na hasira yao vilionyesha kwamba walielewa Injili hii inatoka kwa Mungu. Kwa njia, wapendwa, mnaposhiriki Injili na watu siku hizi, wanaweza kukasirika na kusema, unajua, mimi sijali kuhusu Mungu kabisa na sihitaji kuokolewa na basi sihitaji Yesu. Sasa kwa nini wanakasirika hivyo? Naam, hasira yao inaonyesha wasiwasi wao na ufahamu wao wa ndani kwamba basi ni kweli. Maumbile yanaonyesha kuwepo kwa Muumba na ukweli umefunuliwa katika Maandiko. Naam, Mungu anafanya nini kuhusu kutokuamini kwa Israeli? Paulo anajibu hilo hapa katika mstari 21, lakini ikiwa Israeli, asema Bwana, nimenyosha mikono yangu mchana kutwa. Mpendwa, unataka picha ya kweli ya Mungu? Yeye ananyosha mikono yake. Wameenea katika mwaliko huu wa subira kwa wanadamu. Usikose ukweli kwamba mikono hiyo ni mikono iliyopigwa misumari.
Basi Paulo anaendelea kusema hapa kwamba Mungu amenyosha mikono yake kwa watu wasiotii na wakaidi. Neno wasiotii linamaanisha kukataa kwa ukaidi kuamini. Neno hapa kwa ajili ya ukaidi linamaanisha kusema kinyume. Unaona, haitoshi kwa wasioamini kumkataa Kristo na kuendelea tu na maisha yao. Hiyo haitoshi. Wanapaswa kusema kinyume na Kristo. Wanapaswa kulitumia jina lake kama tusi. Yesu Kristo ni jina ambalo wasioamini wanalitumia kwa kila njia leo isipokuwa kumwabudu. Ana Mungu anafanya nini kuhusu hilo? Vema, tumeambiwa hapa, na hii ni habari ya kushangaza kwangu, Mungu yuko bado ananyosha mikono yake leo. Bado anaalika ulimwengu kuamini. Kwa hiyo hebu tuonyeshe aina hiyo hiyo ya ustahimilivu, uvumilivu wa aina hiyo hiyo na neema. Na kwa njia, wacha tuendelee kurekebisha sauti zetu. Tuendelee kuimba nyimbo za Injili. Hebu tuziimbe leo. Naam, mpaka wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.